Yanga kupata zali michuano ya kimataifa. Hii imekaa vipi? Kuna uwezekano wa Yanga na Azam kushiriki ligi ya mabingwa Afrika na kombe la shirikisho umeongezeka kupitia nchi za Libya, Ethiopia, Jamhuri ya Afrika ya Kati na Sudan Kusini ambazo hazitashiriki msimu ujao. Uwezekano huo unatokana na nafasi ya Tanzania katika viwango vya shirikisho la mpira wa miguu la Afrika CAF kulinganisha na nchi nyingine. Kwa mujibu wa viongozi kwa mujibu wa viwango vya CAF, Libya ambayo haijafanya mashindano ya ligi tokea mwaka jana kutokana na swala la usalama ipo nafasi ya 12 ikiwa na pointi 16.5 na kufuatiwa na Tanzania katika nafasi ya 13 kwa kuwa na pointi 14. Kwa utaratibu wa kawaida timu ambayo haina mashindano ya ligi inapoteza nafasi ya kushiriki katika mashindano ya CAF na hivyo kutoa nafasi kubwa kwa Tanzania kuongezewa nafasi kutokana na nafasi yake katika orodha ya viwango. Mbali na uwezekano wa kufaidika na nafasi ya Libya, pia kujitoa kwa Ethiopia, Sudani Kusini na Jamhuri ya Afrika ya Kati pia inatoa nafasi kubwa kwa Tanzania kuongezewa nafasi katika mashindano hayo. Tayari CAF imetangaza majina ya timu ambazo zitashiriki katika ligi ya mabingwa kwa upande wa nchi zenye nafasi 4 na Libya haipo katika orodha hiyo. Rais wa shirikisho la kandanda Tanzania Wallace Karia alikataa kuzungumzia swala hilo huku katibu mkuu wake Kidao Wilfred alisema ameona kwenye mitandao taarifa hizo na wanasubiri taarifa kama ni kuna ukweli. Sisi tumeona kama wewe, tunasubiri taarifa kama kuna ukweli wa swala hilo, alisema Kidao. Ofisa mtendaji mkuu wa klabu ya Azam Abdulhakim Amini alisema kuwa na wao wamesikia taarifa hizo na wanafanya juhudi kumaliza nafasi ya pili. Kwa hivyo basi wacha tusubiri na tuone undani zaidi wa taarifa hiyo kama ni ya kweli au sio ya kweli, basi tutakusogezea kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Mimi nikwambie tu unachotakiwa ni kuweza kukaa karibu na sisi. Lakini pia kwingineko unaambiwa kwamba Azam Mbeya City kila mmoja anataka pointi. Azam FC imeanza kesho Jumatano, itaanza kujifua rasmi kwenye uwanja wa Azam Complex tayari kuivaa Mbeya City kesho kutwa Alhamisi, mchezo unaotazamwa kuwa mgumu kutokana na nafasi ya timu hizo. Azam FC inasaka nafasi ya pili ingawa itategemeana na Yanga kama itapoteza dhidi ya Mtibwa Sugar, lakini Mbeya City inapambana kutokushuka daraja kutokana na kuwa nafasi ya 13 na pointi 42 kwenye msimamo. Afisa habari wa Azam Zaka Zakazi amesema ni mchezo muhimu kwao na unatarajiwa kuwa mgumu kutokana na kucheza na timu inayopambana kujikwamua nafasi ya chini. Baada ya jana kuwasili kutoka Iringa, basi leo siku ya Jumanne tunafanya mazoezi mepesi na kujiweka sawa miili kujiandaa na mchezo huo ambao ni muhimu kwetu. Yanga ikipoteza sisi tukashinda, basi tunaweza kutwaa nafasi ya pili. Ameongeza kuwa ukiachana na hilo pia tukipoteza tunakuwa tunaipa nafasi Namungo FC kupanda nafasi ya pili na sisi kushuka ya tatu, ndiyo maana tunauchukulia mchezo huo kuwa kwa uzito, amesema Zaka Zakazi. Amesema licha ya mipango yao ya kushinda mchezo huo wanaiheshimu Mbeya City wakijua itakuwa inapambana kuhakikisha inajiondoa nafasi iliyopo. Wachezaji wapo vizuri na wana morali kuhakikisha wanapata pointi tatu dhidi ya Mbeya City, ingawa tulikuwa tumepoteza mechi hapo nyuma. Hayo tumeyasahau, tunaangalia yajayo. Lengo letu pia ni kumaliza ligi kwa kushinda mechi hizi mbili za mwisho. Tunakumbuka msimu ambao tulitwaa ubingwa tulicheza na Mbeya City, kwao ikawa ni mechi ya mwisho, na hii hapo ni kama mechi ya mwisho. Tunafahamu uwezo wao, amesema. Wakati Azam wakitamba kuhakikisha wanapata pointi tatu za Azam, Mbeya City nao kupitia kocha wao Amri Said Stam amesema ili kunusurika kushuka daraja ama kucheza mechi za mchujo ni lazima washinde mechi hiyo. Kwa hiyo pana ugumu kweli kweli. Hizo zote.
Zote umezisikia kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV na mimi Sport Lady wako Rehema Hamisi kutokea ndani ya Dream Online TV. Cha muhimu na cha msingi ni kusihi tu kwamba kwa habari zote ambazo umeweza kuzisikia, basi acha maoni yako hususan kwenye habari ya Simba hiyo imekaa vipi, lakini pia unaipa karata timu gani kati ya Mbeya City pamoja na Azam? Uniambie hapo chini kwenye comment section, lakini pia vipi kuhusu wana Jangwani na Azam kuweza kushiriki michuano kimataifa kutokana na kile ambacho kinaendelea kwa Libya, Afrika ya Kati, Sudani Kusini na timu na nchi zingine basi kuweza kuto kushiriki ligi, kuto kushiriki michuano ya kimataifa. Unalipi la kuweza kuniambia? Dropisha comment yako hapo chini na uniambie unalipi. Mimi ni mwanamichezo wako Sport Lady, nikuambie tu pia usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Sina la zaidi, nikutakie tu wakati ulio mwema kwako, lakini pia kwa heri kwa sasa.